Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia, na pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania, nami nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment. Sasa unafahamu kuhusiana na mabingwa hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya Young African, wawakilishi pekee katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeweza kuona hatima yao ilipoweza kufikia mpaka muda huu. Sasa unafahamu kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africa, unafahamu kwamba kimesheheni nyota wengi wakali wazuri wa gharama ambao kila timu hapa Afrika natamani wengi wangeweza kuona wachezaji hao wakienda kucheza kwenye vilabu vikubwa zaidi ya hapa, na wengine wakiweza kutamani kuweza kuona wachezaji wao wakiendelea kubaki na klabu ya Young Africa, lakini ndio biashara ambavyo inavyokuaga. Sasa ukiachana hivyo, kuna taarifa ambayo wengi wamekuwa wakiweza kuizungumzia huko kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona bora nikusogezee hapa uweze kujua, wewe mfuatiliaji wangu wa kila siku wa taarifa zetu hapa Winner Media. Sasa unafahamu kuhusiana na kocha mkuu hapa nazungumzia si mwingine bali ni le Professor Nasreddine Nabi, wenyewe wanapenda kuweza kumuita hivyo. Ukimuita hivyo basi unakuwa huna shaka na wanayanga. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora ambao aliweza kuonesha katika misimu hii ambayo mpaka sasa hivi anaitumikia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa, na ameweza kuwapatia kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara mara mbili, na pia kuweza kuwafikisha katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na makombe mengine ya ndani ambayo ameweza kuyafanikiwa kuweza kuyachukua hapa Tanzania. Rekodi inajionyesha Nabi ni moja kati ya makocha ambao wanazidi kuweza kujitanua na kuweza kujitangaza zaidi. Baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kutinga fainali, ofa zinazidi kumiminika kwa Mtunisia huyo juu ya kuweza kutakwa na vilabu kadha wa kadha kuweza kuvitumikia, huku wakiweza kusema kwamba Nabi anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa taarifa ikufikie wewe popote ulipo mdau wa soka ni kwamba Profesa Nasreddine Nabi zaidi ya vilabu vitano vimeweza kutuma ofa yake kwa Nabi juu ya kuweza kumtaka kwenda kuzifundisha timu hizo. Miongoni mwa timu hizo ambazo zinatajwa kwamba zina nia ya wazi kuweza kumtaka fundi huyo ambaye anafahamika kwamba ni mbabe wa mbinu uwanjani, Nabi. Unaambiwa kwamba timu ya kwanza ni TP Englebert Mazembe kutoka DRC ya Congo. Wao wanasema kwamba aseme ni kiasi gani ambacho wanachokihitaji. Wengine ni kama timu za upande wa nyumbani kwao, hapa nazungumzia Club Africain, wenyewe wanamtaka pia. Unazungumzia Raja Casablanca pia wameonyesha nia ya wazi ya kuweza kumtaka kocha huyu pamoja na klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan pia wameweza kutaka saini ya kocha huyu. Hivyo basi ikumbukwe ya kwamba kocha Nasreddine Nabi ana mkataba bado na klabu ya Young African ambao unamfanya mpaka hivi sasa kuendelea kuweza kutumikia klabu hiyo, huku ikidaiwa kwamba Nabi je, ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ama ndio safari na kiguu na njia itaanzia hapo baada ya kuweza kupata mafanikio haya ambayo yanatajwa kwa Afrika kwa upande wa klabu ya Young African ambapo walikuwa hawajaweza kufanikiwa kuweka rekodi hii kubwa ya kuweza kufika fainali. Je, Yanga wataweza kumdhibiti kocha Nasreddine Nabi asiweze kuondoka ndani ya kikosi chao, ama pesa itaongea kwa wababe wa Afrika ambao wanamtizama kocha huyu kama kocha ambaye anaweza kuwanasua katika janga ambalo wanalipitia kwa sasa? Miongoni mwa vilabu ambavyo nimekutajia ni vilabu Vikubwa kabisa vyenye rekodi ya kutosha, lakini wamekuwa wakifanya sio vizuri kwa nyakati hizi, hivyo basi wanahitaji kuweza kujinyanyua wakiwa na matumaini ya kwamba Nabi anaweza kawa ni msaada mkubwa kwenye kikosi chao. Je, Yanga watafanikiwa kumbakisha Nasreddine Nabi ama ataondoka? Tusubiri kuweza kusikia yapi atakaweza kujiri. Endelea kukaa na sisi hapa ni.